Nguvu yoyote ya giza ambayo imeingia ndani ya mtu yoyote, out, toka kwa jina la Yesu. Baba, hairuhusi mamlaka za giza kuingia katika mkutano huu. Naomba kila mmoja kile alichoandaliwa kwa ajili ya moyo wake ninakiachilia sasa. Ee Roho Mtakatifu, ukatuhudumie sasa, ongea nasi kwa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Haleluya. Mungu awabariki sana praise team. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo aliye. Ninajua tunaendelea kutengeneza praise team ya utukufu zaidi. Haleluya. Asubuhi ya leo tuko katika mwezi tunaendelea na somo la msingi sana, lakini ni somo ambalo mara nyingi hatufundishi sana au watu hawafundishi sana kwenye makanisa, kwa sababu watu wamekuwa dunia sasa hivi. Wamefika maneno ambayo aliyasema Petro, wanasema toka dunia imeanza mpaka Yesu amekuja, mpaka leo tunaongea habari za kurudi kwa Yesu, mbona hatumuoni? Kwa kuna watu wengi wamefika hatua wamedharau na wamekata tamaa. Lakini napenda leo nikutie moyo tena. Tunaongea somo linaloitwa Yesu anakuja haraka. Yesu anakuja haraka. Na ukisoma Biblia hii ambayo ninayo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena ilikuwa utupu. Lakini nikisoma kitabu cha mwisho, mstari wa mwisho katika Biblia hii, mstari wa mwisho kabisa, kitabu cha Ufunuo, inamalizia na habari nyingine. Mwanzo Mungu aliumba dunia, lakini Ufunuo inapoenda ule mstari wa mwisho anasema, kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 20 anasema, yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Unabii umetimilika, tunasubiri kurudi. Biblia yote inamalizia na neno naam na uje Bwana Yesu. Wapendwa katika Bwana, Yesu Kristo anakuja. Ngoja nikwambie kitu. Siku moja katika kitabu cha Luka sura ya 18 ule mstari wa 28, wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekaa wanaongea na Bwana Yesu. Luka 18:28. Ukirudi nyuma kidogo ile 15, Bwana Yesu 18:15, Bwana Yesu alikutana na mtu mmoja alikuwa tajiri sana. Na ukiangalia 25, samahani, 18:25. Na ukiangalia akamuuliza akamwambia, Bwana Yesu, sikiza swali aliuliza huyo tajiri. Anasema, twende juu zaidi, 24. 24 juu, sio chini, juu. Juu tena. Tena tena. Tena tena. Yaani 26. Nataka urudi nyuma. Yeah. Hapo. Rudi nyuma 18. Anasema, sikiza kwa makini, natamani usikize, nataka uelewe vizuri. Anasema tena mtu mkubwa mmoja. Sasa kwenye Biblia ya Kiingereza imeandikwa mtu tajiri. Akamuuliza akisema, Mwalimu mwema, yaani mimi na wewe, nifanyeje nipate kurithi uzima wa milele? Tulipo hapa, kuna siku kila mmoja wetu atalala. Asikudanganye mtu, utalala tu. Yaani haya maisha hayana mwisho, hayana kwamba yataishi milele. Lazima kuna siku zako zitafika, aidha kwa uzee au kwa namna yote utalala. Sasa huyu jamaa akasema, mimi sitaki kulala, nataka kuishi milele. Sikiliza jibu la Bwana Yesu. Twende. Tena chini. Anasema Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Mwema ni mmoja ila ni Mungu. Tena. Naomba tafadhali twende, kuna nini huko kinaendelea? Nahitaji tuendelee pamoja. Anasema unazijua amri: usizini, usiue. Hiyo la kwanza, usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Hizo ndio amri kubwa. Twende. Anasemaje?
Anasema akasema, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Endelea. Anasema Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa neno moja. Viuze vyote ulivyo navyo ukawagawe maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Sikiliza kwa makini, nenda mstari unaofuata. Lakini aliposikia alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Endelea. Naomba uendelee tafadhali. Yesu alipoona vile alisema, kuna shida gani? Jinsi ilivyo shida wenye mali kuingia ufalme wa mbinguni. Endelea. Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Endelea. Wao waliposikia wakasema, basi hakuna au nani awezaye kuokoka. 27 akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa nani? Kwa Mungu. Sasa sikiliza mstari wa 29. 28 samahani. Ndipo mtu mmoja anaitwa Petro akamfuata Yesu akamwambia, sikiliza Bwana, unajua mimi leo asubuhi nyumbani kwangu, nimepanda basi, nimekuja kanisani.
Nimeondoka
Nimeacha nyumbani kwangu kitanda, nimeacha blanketi, nimeoga, kuja nitapata faida gani?
nimeamka mapema kanisani hivi,
Akamuuliza Yesu, yaani wewe kwa faida yako ni nini?
wewe umeokoka,
Kwa sababu hakuna biashara isiyokuwa na faida. Kuna wengine sasa wameenda kupasua matofali, wengine wameenda kupasua mawe, wengine wameenda kufungua maduka. Mimi nimefunga duka, nimekuja kanisani. Hivi napata faida gani? Hilo swali kuna watu wanajiuliza, hivi kuokoka, eti nafunga Ijumaa, nafunga Jumatano, naacha vyote, naacha hata kwenda disco, naacha hata muziki, naacha hata mambo mbalimbali, kuna vitu siwezi kunywa mapombe hayo, natamani na mimi nikaenjoy mwili wangu, nataka ufurahie. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Petro akasema, tazama, tumeacha vitu vyote kukufuata. Sikiliza mstari wa anasema, akamwambia, hakika nawaambia, sikiliza kwa makini, hakuna aliyeacha nyumba, umeacha kitanda, ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Endelea. Asiyepokea zaidi maradufu katika zama hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Mpendwa katika Bwana, Mungu huwa anafanya kazi kwa faida. Mungu haendeshi biashara kwa hasara. Kuokoka sio maana yake sasa umekosa vyote. Biblia inasema kwamba Bwana Yesu anasema katika maisha haya yale mambo mema Mungu atakupa, lakini baada ya kufa pia, baada ya kulala utapata uzima wa milele. Kwa mambo mawili hayo, kwa kuamini Kristo Yesu, kuamua kujinyima, kujitoa kwa ajili ya Bwana sio hasara. Jua kuna biashara unafanya na Mungu katika ulimwengu. Anasema utapata vyote, na katika ulimwengu ule ujao anasema utapata uzima wa milele. Ndio jibu aliyotoa, na natamani leo uweze kujua. Kwa napoongea kuhusu kurudi kwa Yesu, kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8 anasema, Yohana Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8 anasema, tazama anakuja na mawingu, na kila jicho litamuona, hata wale waliomchoma, na makabila yote duniani yataomboleza kwa sababu yake. Naam, ndivyo itakavyokuwa. Amen. Bwana Yesu anarudi upesi sana. Wapendwa katika Bwana, unavyojinyima, unavyojizuia, unavyoamua kumtafuta Mungu sio bure. Kuna malipo. Ndio maana unapokuwa Mkristo unatamani Yesu arudi upesi. Dunia hii, unajua, ukiwa hujashika hela nyingi sana, utasema nikiwa na hela nitakuwa na furaha. Mpendwa katika Bwana, utapata hela zote duniani, hakuna furaha. Usipokuwa na nyumba nzuri, unasema nikipata nyumba nzuri nitakuwa na furaha. Utapata nyumba nzuri, furaha hakuna. Nikiwa na gari mimi siku moja, tena mpya kabisa, nitakuwa na furaha.
Kupata gari hamna shida. Ndio maana wengi wanaishia kuwa walevi, wazinzi, wanakunywa mapombe, wanafanya mambo ya aibu kwa sababu hakuna raha kwenye dunia hii. Ila ukiwa na raha ni mtu ambaye ana uhakika wa uzima wa milele. Wacheza muziki wengi wana kila kitu, lakini mwisho wameshikia kwenye aibu, wamekuwa bugia unga na maisha magumu. Sijasema kwamba kupata mali ni kitu kibaya, lakini kumpata Yesu ni kitu kizuri zaidi kuliko vyote. Haleluya! Kwa sababu kwa Yesu kuna furaha. Unaondoka kwenye utumwa. Ngoja nikwambie, kuokoka maana yake shetani hawezi kudhuru tena. Yesu Kristo anakupa ulinzi. Ndio maana kuokoka. Sasa ukiangalia kwa makini, Bwana Yesu alisema kwamba kuna thawabu. Yaani umeamua kumtumikia Mungu, unaamka usiku saa 9 usiku, unamlilia Mungu, unaomba kwa ajili ya maisha ya watu, unaenda kuhubiri Injili, kuipiga Injili na kueleza watu. Unaona kuna kikundi cha uinjilisti, nasema chukua shilingi 1000, nenda kakukatie maji, muendelee na Injili ili tufanye kazi ya Bwana. Unajitoa na mwenyewe unajitoa kwa ajili ya uinjilisti, sio bure. Kitabu cha Mathayo ile sura, Ufunuo sura 22 mstari wa 12. Sikiliza Biblia inavyosema. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12. Sikiliza anachosema Bwana Yesu. Anasema, tazama naja upesi. Anafanya nini? Naja upesi. Anasema na ujira wangu amekuja kuwalipa watu. Yesu anapokuja anakuja kuwalipa watu kwa matendo yao. Anasema na ujira wangu uko pamoja nami kumlipa kila mmoja kama kazi yake ilivyo. Utaulizwa, kulikuwa na uinjilisti kanisani, ukwenda kwa nini? Utaulizwa, ulikaa nyumba moja na mtu kuwahi kumwambia habari za Yesu? Utaulizwa, mbona ulikuwa unasali lakini unatenda dhambi? Mbona ulikuwa unasali huku unakunywa pombe nyuma ya dirisha? Mbona ulikuwa unasali huku ni mzinzi? Kumlipa. Lakini ninatamani Bwana Yesu anapokuja, mimi na wewe tukampokee mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Natamani asiwepo mmoja wa kubaki. Ndio maana natamani tuimbe tena ule wimbo ambao tuliimba wiki ya kwanza, atashuka na mawingu, alafu tuendelee na somo la leo, kwa sababu ni somo ambalo ni la msingi sana. Majira yaliyopo sasa hivi, wapendwa katika Bwana, ukizubaa utasikia unaamka asubuhi, Pastor Sako ameshaondoka, jirani yako ameondoka. Hivi alisema ukweli, kumbe Yesu amekuja. Oh, nimebaki peke yangu. Utashangaa wenzako walishaondoka saa nyingi, unabaki na maisha yako we mwenyewe, na ndipo utaanza kupambana. Na naomba nikwambie, Yesu akirudi hatashuka duniani, kule kule hewani atachukua watakatifu waliokufa kaburini, watafufuliwa, alafu watachukuliwa na walio hai, tutapaa kwenda kumshika Bwana kule mawinguni. Itakuwa ni mwisho. Huku duniani utakuwa na shida ambayo haijawahi kuwepo. Tutasoma kifungu. Ni bora ukajiandaa. Yesu akija uwe mmoja wapo atakaondoka. Sio kwamba itatokea giza, sio kwamba itatokea, utashangaa tu kuna watu wengi hapa kanisani hawapo. Na Jumapili watu watakuja tena kanisani. Jamani, ndugu zetu wamepotea. Kwa sababu dunia haitajua imetokea nini. Na ndipo mmoja atasoma Biblia, jamani, inawezekana sisi tumekosa unyakuo. Tuko hapa jamani, tunakuja kanisani. Kilio. Kitakachotokea kesho yake watatangaza marufuku kusali. Na ukitaka kwenda kununua mboga, kununua nini, lazima upige muhuri. Unakuwa mtoto wa sindano. Wenzako wanakula bata kule mbinguni. Ninatamani usibaki duniani siku Yesu anakuja. Sio kwamba dunia itakuwa mwisho. Dunia itaendelea kama kawaida, lakini hutaona watu wameshaondoka. Atashuka na mawingu hali hali wa mtini, na Watakatifu wengi watamtukuza sana. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anatujia, kila jicho litamwona katika enzi yake, nao waliombeza wataogopa wote, watalia, watali, oh, watali, watalia, watali, watalia, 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 wakimwona Mwokozi, na alama za vidonda hata sasa nazo, nao watumishi wake wakombolewa kwazo. Alipata, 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 alipata makovu kweli kwao, wapangukia wote penye kiti cha enzi. Va Mwokozi nguvu zote, njoo sasa umiliki, njoo e Bwana Yesu, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi kuomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unyoshe mkono wako juu ulipo pale pale, sema: Bwana Yesu, nimekuja kanisani muda wote, nimeokoka muda mrefu, naomba nisiachwe. Kama kuna jambo litanikosesha mbingu, e Bwana, liondoe kwenye maisha yangu. Naomba siku hiyo unapokuja nikakuraki Bwana, nikakupokee Bwana, nami nikaishi na wewe milele katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Mpendwa katika Bwana Yesu Kristo, ufalme wake sio dunia hii. Ndio maana unapookoka, kuna watu wanafanya makosa, wanadhani sasa unajua kuokoka maana kupigania haki. Usidanganyike, usiende kwenye ujinga huo. Yesu anasema ya Kaisari mpe na ya Mungu mpe. Kwa hiyo unapoenda kwa Kaisari, hata kama ni mwanasiasa, nenda kafanya Kaisari, lakini sio kuchanganya kwenye mambo. Hapa tunaongea kuhusu ufalme wa Mungu ambao Yesu Kristo anakuja. Naomba nikwambie, aliahidi miaka mingi, muda wa kurudi umekaribia sana. Naomba nikwambie, maisha haya tunakwenda nayo, ndio tunakwenda nayo, lakini uwe tayari ukiwa umejipanga, ukijua siku moja Yesu Kristo Bwana wa mabwana atakuja. Biblia inatuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:9 mpaka 11, tulisoma pia wiki iliyopita, jambo ambalo la msingi sana. Anasema Matendo ya Mitume 1:9 mpaka 11, anasema alipoongea hayo, tazama, akachukuliwa mbinguni, mawingu yakampokea. Na watu walipokuwa wanaangalia mbinguni, malaika wawili wakatokea, wakawaambia, enyi watu mnaangalia nini? Akasema, huyu Yesu mliyemuona anapaa kwenda mbinguni, ndivyo atarudi hivyo hivyo kuchukua walio watakatifu. Ninatamani twende pamoja, nisikize kwa makini. Dunia toka imeumbwa Sio dunia, mwanadamu toka ameumbwa kulingana na Biblia hii takatifu, kulingana na maandiko haya, haijapita miaka 6,000. Toka dunia inaumbwa mpaka wakati wa Abrahamu anaongea na Mungu ni miaka 2,000. Toka Abrahamu kuongea na Mungu mpaka Yesu Kristo anazaliwa ni miaka 2,000 mingine. Na tangu Yesu ameondoka leo imepita miaka 2025. Lakini toka siku anaondoka miaka 2000 iliyopita, ndio maana watu wakasema walipofika mwaka 2000 wakasema Yesu anakuja. Biblia inasema kwamba usikutabirie mtu, utaona dalili. Bwana Yesu asifiwe. Ila saa hakuna mtu anayejua. Lakini wakati wowote unaweza kuwa tumelala kitandani usiku wa manane, tutasikia baragumu inapigwa. Ukisikia hivyo, ukiona umelala bado kitandani, ujue umeachwa. Yaani ujue ndio imetoka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Utajikomboa kwa damu yako mwenyewe. Unapolala omba. Unapoenda kula omba. Unaposafiri omba. Unapotembea omba. Ndio kilichotakiwa kufanya. Vinginevyo naomba nikwambie utaachwa kwenye mataa. Alafu wa kwanza kukwambia ni majirani. Wewe ulisema umeokoka. Mbona sisi tunakunywa bia? Bwana Yesu asifiwe. Mbona sasa umeondoka juzi? Wewe bado upo? Mpendwa katika Bwana, usiruhusu matokeo. Jitahidi uondoke na wewe. Wafu watasikia makaburi kule Kinondoni, watasikia makaburi kule wanakozika Dodoma, watu wamesha, makaburi yamefufuka. Taarifa za habari zitakuwa na waandishi wanapita huku na kule. Jamani, kuna watu wamepotea, wametoweka. Lakini inasemekana Biblia kitabu cha Marko sura 13 inasema Bwana Yesu atakapokuja watu watanyakuliwa. Inaweza kukukuta unafanya mambo ya aibu. Naomba nikwambie, Yesu unayemwona ni mpendwa leo, siku hiyo atakuwa mkali sana. Wale waliohesabika wameandikwa katika kitabu cha uzima ndio watakaopaa, na wengine watabaki na dunia hii ambao mwisho wake shetani. Ngoja niambie, hebu tuchukulia tu shetani ndio mfalme wa dunia, itakuwaje? Maonevu, unyanyasaji, chuki, uovu, kulazimishwa kufanya mambo ambayo hutaki kufanya, ni maonevu. Huku duniani kutakuwa na shida. Biblia inaitwa wakati mgumu wa mateso. Usiruhusu ukukute. Jitahidi uwe tayari. Taifa la Israeli lilimuudhi Mungu. Mungu akalitawanya kote duniani. Tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 1948 Umoja wa Mataifa ukaanzisha upya taifa la Israeli. Baada ya kuanza kwa taifa la Israeli, wakati wa Yesu kurudi umeendelea kuwa karibu mno. Kwa sababu maovu unaona yanaendelea leo katika dunia, vita unavyovisikia leo, lazima kanisa liondoke ili kwamba mambo yaendelee mengine. Kwa nyakati za kurudi kwa Yesu zimekaribia, muda sio mrefu tutamuona Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme akirudi. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani tupate kuona dalili. Yesu hakusema kwamba itakuwa siku gani. Sikiza kwa makini. Yesu hakusema itakuwa siku, ila alisema mtaona dalili. Anasema ukiona mawingu ujue mvua inaenda kufanya nini. Kwa Yesu alitupa dalili. Dalili ya kwanza, kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 6. Anasema kutakuwa na vita na uvumi wa vita. Leo mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini, kaskazini kule Russia wanapigana na Ukraine, lakini Europe yote, Ulaya yote inapigana kwenda kule. Hakuna mtu anayejua kama hivi leo Russia akitumia silaha za nuclear dunia inakwenda wapi. Ni silaha mbaya, kila mtu anaogopa. Lakini katikati pale Middle East, pale kwa Israeli, kuna vita vinaendelea sio kawaida. Iran imesema anataka kulitokomeza taifa la Israeli. Wakati ambapo Iran mwenyewe anapigwa, juzi amepigwa na tetemeko kubwa sana. Ninakwambia nini? Habari za vita na uvumi wa vita sio wa kawaida. Matumaini sio tu kwa watu waliokoka, wasiokoka, hata mtu yote mwingine anaishi duniani wanaogopa sasa hivi. Wewe Kulia Tanzania tulivyo leo ukapigwa na nuclear, si unakufa kama kuku. Bwana Yesu asifiwe. Ila bora hata kama utakufa ukalala, ulale katika Kristo, usilale na dhambi. Kuna faida kubwa ya kumtumikia Kristo na kutembea na Yesu kuliko namna ambavyo unaweza ukaishi katika dunia hii bila kuwa na Yesu Kristo. Cha pili, kitabu cha Luka 21:11 anasema kutakuwa na njaa, kutakuwa na matetemeko, lakini pia kutakuwa na wakati mgumu katika dunia nzima. Mpendwa, haijalishi Yesu amerudi au hajarudi, tunakwenda sio kuzuri. Ni bora ujisafishe kama una mavazi machafu. Lakini mstari wa tatu anasema, jambo la tatu anasema injili itahubiriwa kwa watu wote. Internet leo inaifikisha injili dunia yote. Hata Waarabu ambao hawamwamini Yesu wanakutana na mitandao, wanapata habari za Yesu. Na ndio maana tunahubiri injili kwa bidii ili kwamba watu wote wasikie habari za Yesu. Jambo la nne ni kitabu cha Mathayo 24:12. Natamani tusome mstari. Mathayo 24:12. Sikiliza maandiko yanachosema. Sikiliza kwa makini. Anasema kwamba siku hizi za mwisho, dalili mojawapo, 24:12, 12. Anasema na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, maasi yameongezeka sana, uovu sio wa kawaida. Anasema upendo wa wengi utapoa. Siku hizi unatamani kufanya upendo, unaweza kuwa unaendesha gari, umemwona mtu anakuomba lift barabarani, lakini kwa sababu unajua inawezekana nikampa lift akanikaba hapa ndani, nasema potelea mbali, bora lawama kuliko fedheha, kwa sababu maasi ni mengi. Mmoja akampa lift mama watu, alafu akaja kukamatwa na watu mbele kwamba amekamatwa yule mwanamke, kumbe ametoka kukamatwa ugoni, yeye ndio amefanya mambo haya. Uasi kubwa sana katika dunia hii. Unatamani kutoa msaada. Juzi nilikuwa Arusha, nikatoa msaada kwa mtu, kwa siku zikifunga mara nyingi napenda kutoa msaada, nikisikia nilikuwa na kwa hiyo nikampa mtu mmoja msaada, akanifuata baba mmoja akaniambia, njoo njoo njoo, sikiliza bwana, huyu mama ila ametumwa na mganga kuomba ili akishapata hela ndio anachukua nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uovu wewe unafanya jambo jema, lakini mwenzako anakuchukulia vitu vyako. Nikasema unasemaje? Nikaamua nifanye uchunguzi. Ndipo nikagundua taarifa nyingi, watu wanaosukuma na vibaskeli hao, kumbe ni mtandao wa majambazi, sio kama ni wao. Ndio maana ukutana naye kama unataka kumsaidia, mpeleke mnunulie chakula. Lakini watu wameamua kutumia mpaka maskini na viwema na viwete ili kupata hela. Uovu umeongezeka, kwa upendo wa wengi unaanza kuogopa. Ni siku zinazokwenda, yaani watu hawana haya. Zamani sisi wakati tunakuwa, kutongoza au kutongozwa ni process, ni hatua kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi ukimwambia mtu mambo akisema poa, imekwisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Uovu umeshakuwa mkubwa kupita kiasi. Kwa sio dunia ile iliyokuwepo, kuna uovu ambao mpaka unasema hivi tunakwenda ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema dalili za siku za mwisho mojawapo ni kuongezeka kwa uovu. Natamani upendo wako usipoe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kimoja kikubwa ambacho amekisema pia Bwana Yesu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Kitu cha msingi sana. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Anasema watu wengi wataachana na imani na wataenda kuambatana. Anasema basi Roho anena wasiwasi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Kuna watu wameshajitenga na imani leo. Anasema wakisikiliza roho zidanganyazo, kuna mapepo mengi yanadanganya. Kwenye mitandao amejaa watu, unasema nakuombea, anakwambia pokea muujiza wako, kumbe anakuiba. Akifika hatua anakumalizia maroho mengine. Anasema na mafundisho ya mashetani. Unashangaa mtu ameanzisha kanisa, Amesimama anachokieleza mpaka unashika kichwa. Mmoja juzi akasema, unajua mimi ni nabii. Kwa mimi nina maandiko mazuri kuliko hii Biblia. Hii Biblia hamna kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anataka watu waamini, yeye ndo anajiona akati anazikwa tu anakwenda chooni naye. Tu mjinga mmoja hana akili. Alafu watu wamekaa amen, amen, mtumishi wa Bwana. Mpendwa katika Bwana, usidanganyike. Mashetani, bora ujiamini mwenyewe na imani ulionao ndani yako kuliko kuamini mtu. Hata mimi nasikwambia uamini, lakini jichunguza maandiko. Ndio maana kila anachokwambia nakwambia nenda kwenye maandiko. Nikifika siku nikakwambia mimi ndio nimeongea na Mungu, sisomi Biblia. Mpendwa katika Bwana, imekwisha hiyo. Nitakachokupandikiza ni wadudu, alafu utakosa mbingu na utakosa kwenda kwa Mungu. Kuwa makini sana. Kwanza jiamini. Alafu jua kama kumjua Mungu, mjue sana neno hili ili usidanganyike na matapeli. Unaenda kanisani, mtu unaumwa, anakwambia tunafunga siku 21. Unafunga siku 21 mtu mgonjwa, inatokea si anazikwa. Alafu akishazikwa anaenda kuchukua kiwanja chake na kadi zake za benki. Uovu wa hali ya juu. Kuna roho zinaitwa roho zidanganyazo. Kuwa makini. Hamna kitu kibaya ukiwa unamtegemea Yesu anakuja afu umeshadanganyika. Umeenda kwenye imani ya ajabu. Bora umjue Kristo. Ng'ang'ana sana na ulicho nacho. Jitahidi sana umjue Mungu ili usidanganyike. Matapeli wamejaa mjini, sio kawaida. Lakini kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili mstari sura ya 3 mstari wa 3, wa 2 na wa 4 anatueleza kitu kingine cha msingi katika siku za mwisho. Nini kitakachokuwepo? Anakupa dalili kwamba ukiona mambo haya yanaanza kutokea, jua limekaribia. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 3 mpaka wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Wa 2 mpaka wa 4. Anasema, tuanzie wa pili. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe na kupenda fedha, wenye ujasiri, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Endelea mstari wa 3. Wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda nini? Rudi nyuma kidogo. Wasiopenda mema. Endelea mbele. Anasema wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Ukishaona dunia inakwenda huko, unajua wakati wa kulia parapanda umekaribia kupita kiasi. Tuangalie mstari mmoja, kitu kingine kitakachokuwepo. Ukienda leo ukimwambia mtu Yesu tumefundishwa kanisani Yesu anarudi. Ah, wewe sikiliza bwana, hizo hadithi za miaka ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia sana hayo mambo, mbona hajarudi? Toka ameondoka mpaka leo. Mtumishi wa Mungu Petro akatupa kutuonya. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Anasemaje? Petro wa pili sura ya 3 mstari ule wa 3 mpaka wa 4. Watakuja watu wenye kucheka, kuwacheka watu. Anasema mkijua kwanza kwamba katika siku za mwisho, katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe. Endelea. Anasema na kusema, iko wapi ahadi ya kuja kwake? Wewe unasema Yesu anakuja, Yesu anakuja wapi? Sio kama Biblia haijaandika. Anasema kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala vitu vyote vinakaa hivi vilivyo tangu mwanzo wa kuumbwa kwa dunia. Endelea. Maana kufumba, anasema maana kufumba na kufumbua macho yao, maana kufumbua macho yao wasione neno hili kwamba ya kuwa zilikuwapo mbingu tangu mwanzo na nchi imefanyizwa katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kitu kikubwa, wao wadhihakio wapo wengi. Unaenda kanisani nini bwana? Wewe bado mtoto mdogo, bado kijana, kula maisha. Maisha yenyewe unakula ni yapi? Kunywa pombe. Jana nimeona vijana fulani wanapiga nini inaitwa? Konyagi, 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 ile chupa mzinga ule. Tatu, wanasema tunakula maisha. Baada ya dakika 5 wakafa wote, wanaenda hospitali. Unakula maisha unajilisha, unaliwa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna raha kwenye dhambi. Bora kung'ang'ania kwa Yesu kwa sababu kuna uzima. Wacha waseme, wacha wadhihaki, lakini naomba kwa Yesu tuna tumaini kubwa. Nisikize kwa makini. Tukiwa tunaendelea kuzubaazubaa, tukiwa tunaendelea kuzubabaa, Wakati hizi dalili zinaendelea kuwa kubwa, angalia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 18 kinasemaje? Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 18 anasemaje? Anasema kwa sababu hiyo Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Yesu Kristo atashuka. Anasema na mwaliko kwa ajili ya watu waliokuwa safi, na sauti ya malaika mkuu na parapanda la Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Waliokufa katika, ndio maana hatuogopi kufa. Ukifa katika Kristo no problem, lakini unakufa kwenda wapi? Afi mtu hapa katika jina la Yesu. Fanya kazi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea mbele, anasema kisha sisi tulio hai, anasema tuliosalia tutanyakuliwa pamoja katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Kwa Yesu hatashuka duniani. No, no, no. Biblia haijasema hivyo. Inasema ukiwa hapa kuna nguvu ya sumaku itakufuta. Natamani nitokea sasa hivi tu niwaache bye bye. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, simwachi mtu, tunaenda wote. Haleluya. Anasema nasi tutanyakuliwa na Bwana mawingu na tutamlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa na Bwana milele na milele. Kule hakuna shida, kule hakuna njaa, hakuna misiba, hakuna kutafuta pesa, hakuna mateso, ni kukaa na Bwana milele na milele. Mpendwa katika Bwana, nimeanza kukuambia kwamba kumtumikia Mungu sio hasara. Kumtumikia Mungu ni faida. Kitabu hichi pia kimeelezwa katika kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 15, wa kwanza sura ya 15 inaeleza pia kwa upana sana kuhusu namna gani Yesu Kristo atakapo. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52. Sikiliza kwa makini, lugha hiyo imetumika, nataka tu uweze kuielewa. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52. Maandiko yanasema, natamani usikize lugha iliyoandikwa hapa ambayo ni nzuri zaidi. Anasema kwa dakika moja, kwa dakika kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe katika uharibifu, nasi tutabadilika, mili itatoweka. Nitakuonyesha video baadaye, watu wanaweza kuonyesha jinsi inavyokuwa. Mili itapokea mili mpya, na sisi tutakwenda kumlaki Bwana mawinguni. Sikiza kwa makini. Sasa duniani kutakuwa na nini? Wakati tumeondoka na Yesu, tunaenda kula kalamu, sherehe ya Bwana Yesu. Yesu anasema wakati watu wameondoka na kanisa, tuangalie kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 21. Kitakachokuwa huko duniani. Ngoja nikwambie, sikiza kwa makini. Ukishindwa kupata ule unyakuo wa kwanza Yesu atakapokuja, unaweza kuokolewa kwa shida. Utakatwa mkono, utakatwa mguu, utateswa mpaka Yesu arudi tena kuona kanisa, maana lakini kuna namna ambapo kutakuwa duniani itakuwaje. Tuangalie kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 21. Mathayo 24 anasema 21, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo na dhiki ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Kutakuwa na wakati mgumu wa dhiki, kutakuwa na wakati mzito. Yesu anasema kitakachotokea. Tuangalie Mathayo 24:40 41. Mathayo 24:40 na 41. Anasema 41, 40, 41. Anasema wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja atafanya nini? Ataachwa. Rudi juu tena. 40, 40, anza na 40. Wakati huo anasema watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja wawili watakuwa kanisani. Unashangaa jirani yako pap, wewe umebaki. Endelea. Anasema nenda mbele. Anasema wakati huo watu watakuwa kondeni, mbele mbele tafadhali, nenda 42, 42, 41, 42.
Anatoa maelekezo Yesu, ufanyeje na wewe uweze kuchukuliwa? Anasema kesheni basi. Kukesha maana yake nini? Omba. Omba saa zote.
Unawezekana kuna
Majaribu. Inawezekana una majaribu magumu kwenye maisha mazito. Omba.
omba, omba.
Anasema kesheni basi, kwa kuwa hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Mpendwa katika Bwana, jipange, jiandae, kwa sababu Yesu Kristo atakuja, atakuja upesi. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4 umetupa maonyo. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4 anasema mtu asiwadanganye kwa namna yoyote kwamba siku hiyo haitakuja. Anasema isipokuwa kutakuwa na kufunuliwa kwa mwana wa dhambi ambaye anajiinua kinyume cha Mungu. Huku chini kutatokea na alama. Umeshasikia habari za alama 666? Umeelewa? Umeshasikia? Wakati wamesikia alama 666, umeshasikia? Haitatokea kabla Yesu hajakuja. Kwa usio na wasiwasi kama utasikia 66 imeanza, bado Yesu mpaka achukue kanisa. Ila ukiona imeanza ujue umeachwa. Kwa sababu watakatifu wataondoka kwanza, watakaobaki ndio inabidi uingie kukubali kwa mimi nakubali kwenda na shetani, mimi ni shetani, nitatembea na shetani. Ndio maana yake, ndio namna ambavyo unaweza kuishi. Kwa ni muhimu sana. Bwana Yesu amesema katika mistari mingi, Luka 21:36 anasema, Luka 21:36 anasema basi mjitazame na kuomba ili muweze kuhesabiwa kwamba mna thamani ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Mpendwa katika Bwana, Yesu anakuja. Wewe utakuwa wapi? Ninatamani Yesu akirudi, basi na wewe umbue pamoja, twende kule kwenye mji mtakatifu Jerusalem, tukakae na Bwana milele. Tambua, naomba nikueleze kidogo kitakachotokea kulingana na maandiko matakatifu. Yesu atachukua watakatifu kwa miaka 7, wanaenda kula sherehe mbinguni. Ni sherehe ya mwana-kondoo, ni harusi kubwa. Baada ya miaka 7 kufanya nini?
Atarudi duniani, anakuja
Kutakuwa na kumiliki. Dunia yote itatiwa chini ya mikono ya Kristo. Yeye atakuwa ndiye mfalme. Ndio maana mashahidi wa Jehova wanachanganya dozi. Wanasema nyumba yangu itakuwa hivi. Ni imani ambayo imekengeuka. Sawa. Kwa sababu wenyewe wanaanza katika miaka 7 baada ya kanisa kutwaliwa, ndipo Yesu atarudi duniani. Na watakatifu ambao nao mbinguni kutawala kwa miaka 1000. Baada ya miaka 1000
Biblia inasema
vitabu vitafunguliwa. Wale walioandikwa katika jina la mwana kondoo wataenda kuwa na uzima wa milele, na wale ambao walikuwa wanatenda dhambi wataenda jehanamu ya moto milele. Natamani, kwa maana umeamua kumpokea Yesu katika dunia hii, maadamu unapumua, Yesu amesema atakubariki. Baada ya kufa, kama utakuwa mwaminifu na Yesu, hata kama utakuwa ujafa utachukuliwa mawinguni, anasema kuna uzima wa milele. Hakuna mtu anaweza kukupa ahadi nzuri kama hiyo. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Twasoma mbinguni kwa Bwana, malaika wema wapo, vinanda mizuri ipo, na machumba tele yapo mbinguni kwa Bwana. Tuinuke tusimame. Wapendwa katika Bwana, Roho Mtakatifu anatukumbusha leo kwamba Yesu Kristo yu anarudi. Biblia inasema mtu ambaye anaishi leo aendelee kujitakasa. Acha maovu, acha dhambi. Kitabu cha Daniel sura ya 12 mstari wa 3 anasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa jua katika siku hizi za mwisho. Acha maovu, Mungu atakung'arisha. Nilikuonya wakati uliopita kwamba uwe makini, kwa sababu ukichanganya Mungu achanganyi. Kama kweli umeamua kuokoka, okoka. Usipige sinaa, usifanye usanii na Mungu. Amua kusimama kweli na Yesu bila kugeuka nyuma, na ndipo Yesu atakaporudi. Yale tunayosoma kwamba ni mbema sana kule mbinguni, anasema nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sio hivyo nisingewaambia. Natamani tutakapokuwa tunatembea katika ile mitaa ya mbinguni ambayo mtumishi wa Mungu Yohana anasema ni mji wa dhahabu, siku moja nikakuta kwenye kona, sio hongera sana, umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mmojawapo wa watu wanaobaki. Hii dunia pamoja na mapambano yote, tunajenga majumba, tunatafuta magari, tunasevu hela, haina tatizo. Lakini unapofanya hayo yote, kumbuka wewe sio hapa duniani. Nyumbani kwetu ni wapi? Kule juu. Hapa tunapita tu. Mtumikie Mungu kwa mali zako, mtumikie Mungu kwa nguvu zako. Amua kuishi maisha ya Ukristo ambao ni ya uhalisia, sio ya kukisia. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Ninaomba e Bwana, kama kuna eneo lolote la maisha yangu ambao bado litanizuia nisiende mbinguni, e Bwana, naomba nisaidie nikapate kushinda. Baba, ule moto wa maombi ambao nilikuwa nao toka mwanzo, ninaomba uwake tena ndani yangu katika jina la Yesu, ili niendelee kukesha, niendelee kutafuta uso wako katika jina la Yesu. Baba, nainua mikono juu asubuhi ya leo, ninaomba nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, moto juu ya maisha yangu, ili Bwana nisibaki katika ulimwengu huu siku utakapokuja. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu zozote za adui ambazo zinanizuia nisiweze kuishi maisha matakatifu, leo kwa jina la Yesu ninaamuru, ewe adui, achia maisha yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu ninaomba msingi wowote wa maisha yangu kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, ambao bado unanisumbua, leo kwa jina la Yesu ninakata mizizi,